Idadi ya vifo vilivyosababishwa na mafuriko imefikia watu 228 na wengine 200,000 wameathirika. Wakati huo shughuli za kubomoa nyumba zilizoko pembezoni mwa mito na kwenye njia ya maji inaendelea jijini Nairobi. Kwa upande mwingine, hofu ya mlipuko wa magonjwa kuambukizwa yanayosambazwa na maji imezuka baada ya vyoo na mabomba ya maji taka kuharibika. Mvua inaendelea kunyesha kote nchini. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi akiwa Nairobi.
Shughuli ya kubomoa nyumba zilizoko pembezoni mwa mto Nairobi inaendelea. Hali ni mbaya mtaani Mukuru kwa Ruben. Mabati yaliyochakaa yametupwa kila mahali na wakazi wanajitahidi kuokoa mali zao ili kujaribu kuanza maisha mapya kwenye sehemu wasiyoijua. Joshua Masese ni mkazi wa Mukuru na anahisi wameachwa katika hali mbaya.
Wakianza kubomoa manyumba lazima watupee notice, ndio watu tujipange, hata ile vitu yenye umenunua at least uokoe, kwa sababu huwezi toroka uache hiyo vitu.
Mtaani Kiambiu, Nancy Murangeti alijifungua wiki moja iliyopita na alilazimika kuhamia nyumba nyingine baada ya ile aliyokuwamo kuharibiwa na maji. Anayoishi kwa sasa haina tofauti kubwa, ila angalau yeye na wanawe watano wanapata stara.
Hii nyumba naishi ndani inanyesha huku, hata huko kwa kitanda juu. Sasa tumetoa hii mattress kwa kuwa inanyesha, alafu pale pia inanyesha, hata imebomoka na inanyesha ikiingia ndani hapa, na shimo pia ikinyesha inabomoa pale kwa ukuta.
Ili kuepusha madhara zaidi, serikali imewaamuru wakazi wa mitaa hiyo iliyo pembezoni mwa mto kuhama. Mwanaisha Chidzuga ni naibu msemaji wa serikali ya Kenya na aliutembelea mtaa wa Mukuru.
Nataka nisisitize ya kwamba sio muda kidogo, ni kutokana na hali ilivyo. Kama mnavyoona tayari mvua inaendelea kukusanyika na kunyesha. Tungependa tuwapatie muda zaidi, lakini wanasema tahadhari kabla ya hatari.
Serikali imeahidi kuwashika mkono wakazi wa maeneo ambayo wanapaswa kuyahama. Kaunti 33 kati ya zote 47 zimeathiriwa na mvua nyingi inayoendelea kunyesha iliyosababisha mabwawa kujaa pomoni na mito kuvunja kingo zake. Mto Nyando ulioko kaunti ya Kisumu ulivunja kingo zake wikendi iliyopita na wakazi wanahitaji usaidizi wa kuondoka na pia pahala pa kujistiri. Ludia Achieng ni mfanyabiashara eneo la Ahero huko kaunti ya Kisumu na maji ya mto Nyando uliofurika yamemwathiri.
Mimi nilikuja hapa kuuza ndizi, sasa maji alikuja bwa mpaka mimi natutuka na ndizi yangu yote naenda, hata kuna kitu mimi nabaki naye.
Kwa upande wake, idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya inatahadharisha kuwa mvua bado iko njiani, ijapokuwa vipindi vya jua vinaendelea kushuhudiwa. Kadhalika, bunge la taifa linasubiriwa kutoa ridhaa ya shilingi bilioni 10.6 kwa matumizi ya dharura ya wahanga wa mafuriko. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Mawasiliano kati ya mkoa wa Dar es Salaam na mikoa iliyo kusini mwa Tanzania, Lindi, Mtwara na Ruvuma yamekatika baada ya miundombinu ya barabara kuharibika, ikiwemo madaraja kusombwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha zilizoambatana na kimbunga Hidaya nchini Tanzania. Salma Mkalibala na taarifa zaidi.
Mvua hizo zinatajwa kuharibu zaidi ya madaraja manne yaliyopo kwenye barabara kuu ya Mtwara Dar es Salaam katika maeneo ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, hivyo kukata mawasiliano katika mikoa ya kusini na kupelekea adha kubwa ya usafiri kwa wakazi wa mikoa hii ambao wengi hutegemea kufanya shughuli mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam. Wananchi waliokuwa wanasafiri kutoka mkoa wa Dar es Salaam kuja katika mikoa hii ya kusini, kutoka katika mikoa hii kwenda Dar es Salaam wamekwama katika eneo la Somanga Mtama, huku kukiwa hakuna matumaini yoyote ya kufanikisha malengo ya safari zao. Kutokana na changamoto hiyo, baadhi ya abiria wanalazimika kusafiri kuelekea Dar es Salaam kupitia barabara ya mkoa wa Ruvuma, Iringa na Morogoro, ambako usafiri kwa zaidi ya kilomita 2000 na kulazimika kulipa nauli ya shilingi 120,000, tofauti na ilivyokuwa mwanzo ambako walikuwa wanasafiri wastani wa umbali wa kilomita 700 na kulipa nauli ya shilingi 38,000.
Kwa majina naitwa Godfrey Ndege. Kwa kweli hali imetuathiri kulingana na ongezeko ya nauli, lazima ituathiri kila, yani chochote kile kinachoongezeka lazima kiathiri mwananchi.
Kwa jina naitwa Jacqueline Mbaraka Shaibu. Sielewi naondoka vipi na nauli zimepanda bei. Nimeambiwa nitoe 110,000. Maisha yangu ni magumu, sijui ninakopata. Tulizoea kwa kuondoka hapa kwenda wapi? Dar es Salaam kutokea Masasi tunatoa 50,000 au 42 au 43.
Hata hivyo, serikali imewataka wamiliki wa magari ya abiria kuwarudisha abiria kwenye mabasi yao mahali walikowatoa kwa kuwa hakuna uwezekano wa kuendelea na safari na eneo hilo kutokuwa salama kutokana na mvua kuendelea kunyesha, lakini pia kuepusha kutokea kwa mlipuko wa magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kutokea kutokana na kuwepo kwa mrundikano wa watu katika eneo hilo ambalo halina miundombinu muhimu kama ya choo. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amefika katika eneo la Somanga wilayani Kilwa mkoani Lindi ili kujionea hali ilivyo na kutangaza siku 3 za matengenezo ya barabara hiyo.
Barabara hizi zimeharibika sana. Hapa Somanga ambako si mbali kutoka hapa, eneo ambalo maji yalikuwa yanapita, mto umehama umeenda sehemu nyingine. Sasa jambo hili ndugu zangu, tunahitaji masaa 72 kuweza kurudisha mawasiliano ya barabara hii.
Mbali na maafa hayo kupelekea athari za miundombinu, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoani Lindi, mrakibu msaidizi Joseph Mwasabije amesema mvua hizo zimesababisha vifo vya watu wawili na wengine zaidi ya 80 wameokolewa katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, ambapo 49 kati yao walikuwa mashambani na wengine 31 majumbani. Kutokea mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania, mimi ni Salma Mkalibala wa DW.